Amina. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Basi utaweka hiyo soundtrack alafu tuingie kwenye neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie akili yako iwe hapa. Mawazo yako yawe hapa, ili ukutane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa kiroho. Hebu sema uhuru. Uhuru wa kiroho. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo ukijifunza litakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Uhuru wa kiroho. Yesu anapoanza huduma yake rasmi akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akihubiri katika masinagogi maeneo mbalimbali. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha giza, anazunguka kuhubiri kwa watu wa Israeli. Waliishi chini ya utawala wa Kirumi na walikuwa wanatarajia mkombozi atakayewakomboa kutoka mateso. Nirudie tena, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoanza huduma yake rasmi akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akihubiri katika masinagogi mbalimbali. Kipindi hiki kilikuwa cha giza kwa watu wa Israeli. Waliishi chini ya utawala wa Kirumi na wakitarajia mkombozi atakayewakomboa kutoka mateso. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa tunaona wana wa Israeli walikuwa wanatarajia mkombozi atakayewatoa katika mateso. Mateso yao hayakuwa katika hali ya mwili. Mateso yao yalikuwa katika hali ya kiroho. Kwa sababu chochote ambacho unakiona mwilini asili yake kinaanzia rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana mtu akiwekwa huru rohoni amekuwa huru na mwilini. Mtu akifungwa ulimwengu wa roho amefungwa na mwilini. Kwa hiyo Yesu alikuja ili kuwaweka watu huru ulimwengu wa roho, ili mambo yaanze kuonekana yakienda ulimwengu wa mwili. Kwa sababu mtu akifungwa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili hawezi kuwa na uhuru. Sema power. Sema power. Sema power. Angalia Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tutaangalia Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tuone kusudi la kuja Yesu na umuhimu wa uhuru wa kiroho. Sema power. Sema power. Aha, msomaji Isaya anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Neno la Bwana linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili.
Aha.
Kutangaza mwaka wa Bwana
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote waliao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona, anasema roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu, kuwafariji wote waliao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwafariji wote waliao. Sema waliao. Hapa tunaona mambo matatu ya muhimu. Yesu cha kwanza alitumwa kuponya. Alitumwa kuponya. Kuponya sio majeraha ya kimwili, majeraha ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza alitumwa kuponya. Jambo la pili alitumwa kutoa.
Haleluya! Na ndio maana Yesu anapokuponya anakutoa. Yaani kama atakuponya kwenye magonjwa, anakutoa kwenye chanzo cha magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la tatu, alitumwa kuleta ufalme wa Mungu, kuondoa ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kuponya, kutoa na kuleta ufalme wa Mungu. Sema tena kuponya, kutoa na kuuleta ufalme wa Mungu.
Kuponya, kutoa na kuuleta ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tunasema hata kama una magonjwa, hata kama umefungwa na vifungo mbalimbali, Yesu ni tiba, jina lake lina nguvu. Maanake unaona, jambo la kwanza ametumwa kuponya, lakini jambo la pili ametumwa kutoa, ametumwa kutangaza uhuru na kuwafariji wanaolia. Kwa hiyo kama kuna nyakati ngumu unazipitia, unatakiwa ujue mfariji sio mpenzi wako, sio mume wako. Mfariji wa kwanza anayeweza kukufariji akakutoa kwenye chanzo cha mateso na akakuweka free ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Hebu sema Yesu ni mfariji. Sema Yesu ni mfariji. Na kwa nini amekuwa mfariji? Kwa sababu kuna nyakati ambazo watu wanapita kwenye vipindi vigumu ambazo hata mwanadamu angekwambia pole, hawezi akaona namna ndani kunavyoteseka, hawezi akaondoa kile chanzo cha mateso. Kwa hiyo Yesu ni mfariji, anasema kuwafariji waliao. Maanake ukijua ya kwamba Yesu alikuja kuponya, kutoa, kuleta ufalme wa Mungu na kuwafariji wanaolia, basi kipindi cha machozi hautatafuta msaada mahali pengine, bali utamtafuta Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema wote waliomkimbilia, wote waliomlilia Bwana hawakuaibika milele. Mwambie jirani yako hautaaibika. Ukitambua kuwa Yesu ni mfariji na mfuta machozi kwenye nyakati ngumu ulizo nazo. Sema power. Sema power. Kwa nini nazungumzia uhuru wa kiroho? Kwa sababu ukikosa uhuru wa kiroho hauna amani. Yoyote aliye na uhuru wa kiroho huyo amepata amani. Kwa kazi ya wokovu ni kutuweka huru rohoni na mwilini. Sema power. Sema power. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikusudia kutukomboa na sio tu kututoa kwenye dhambi. Alikusudia kufanyaje? Kutukomboa. Na ndio maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Alikusudia kutukomboa. Unaweza ukatolewa kwenye dhambi na ukawa hujakombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Dalili mojawapo ya kwamba umekombolewa, unatolewa kwenye dhambi na hautakuwa mtu ambaye umezoelea tena kuitenda dhambi. Unaanza kuishi kwenye utakatifu. Sema power. Sema power. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kuniponya na kuondoa ufalme wa giza juu ya maisha yangu. Haleluya. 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 Angalia Yohana 8 mstari wa 36. Yohana 8 ule mstari wa 36.
Neno la Bwana linasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Rudia tena.
Neno la Bwana linasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Aha. Ndiyo. Hebu wote tuseme tena. Soma tufuatishe wote.
Neno la Bwana linasema, basi mwana
Aha. Kanisa wote sema basi mwana. Aha. Hebu sema akiwaweka huru.
akiwaweka huru
Aha.
mtakuwa huru kweli kweli.
Sema mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwenye uwezo wa kutuweka huru ni Yesu Kristo. Akituweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Kwa nini anazungumzia uhuru kweli kweli? Maanake hakutakuwa na chembe chembe za majuto wala vifungo wala nguvu za giza wala kuonewa. Akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwambie jirani yako umewekwa huru na uko huru kweli kweli au unaogopa? Bwana Yesu apewe sifa. Akituweka huru. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuweka huru, na sio tu tuwe huru katika hofu tena, tuwe huru kweli kweli kwenye kila Eneo lazima upokee uhuru na Mungu akusaidie utembee katika hali ya uhuru. Hapo ndipo yalipokaa mafanikio, ndipo ilipokaa amani. Uwekwe huru kweli kweli, manake ndani usiogope jambo lolote. Ndio maana Biblia inasema msiogope kwa ajili ya hao, kwa sababu aliyewaweka huru ana uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema, Yesu alikufa kwa ajili yangu
Yesu alikufa kwa ajili ili niwe huru, mimi nisife, Kwa sababu yeye aliaibishwa Ili mimi nisiaibike.
ili niwe huru, mimi nisife, kwa sababu yeye alikufa. Aliaibishwa ili mimi nisiaibike. Alidharauliwa ili mimi niheshimiwe.
Alidharauliwa Ili mimi niheshimiwe.
Alikuwa masikini ili mimi niwe tajiri.
Alikuwa Ili mimi niwe tajiri.
Alikosa uhuru ili mimi niwekwe huru na niwe huru kweli kweli.
Alikosa uhuru ili mimi niwekwe na niwe huru Kweli kweli.
Haleluya. Sasa huu ni uhuru wa kiroho. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na mashaka kwa sababu umewekwa huru. Hapa ni jambo la kuamini ya kwamba nimewekwa na sio huru, huru kweli. Sasa Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini watu wameokoka leo lakini bado wana mashaka? Watu wameokoka wanatumainia waganga wa kienyeji. Watu wameokoka wanauoga, wanaogopa wachawi. Bado unakuwa hujawekwa ile huru kweli kweli. Mwambie jirani yako, pokea neema ya kuwekwa huru na uwe huru kweli kweli. Uhuru huu hausababishwi na fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Hausababishwi na kula vizuri, unasababishwa na Yesu yeye mwenyewe. Hebu sema, nimewekwa huru na niko huru kweli kweli, sina mashaka, sina uoga, kwa sababu aliyeniweka huru yuko juu ya kila kitu katika ulimwengu huu. Angalia Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Weka nukta, tutaendelea. Adhabu ya mauti, magonjwa, laana, mikosi. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kati yao walio katika Kristo. Kwa kama upo katika Kristo hutakiwi kuogopa, kwa sababu juu yako hakuna hukumu ya adhabu. Mwambie jirani, hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Ukiwa ndani ya Kristo hakuna wa kukuadhibu. Iwe ni madhabahu za ukoo, iwe ni nguvu za giza, umewekwa huru, manake hakuna hukumu. Biblia inaposema hakuna, wewe unatakiwa uamini. Unatakiwa ya kwamba hakuna. Kwa hata kama kutakuwa na dalili ya hizo hukumu, wewe unatakiwa uamini kwamba hukumu hakuna. Kwa sababu mauti ni hukumu, magonjwa na vitu vingine vingi ambavyo adui anavitumia, unatakiwa uamini kwamba juu yangu mimi hakuna hukumu. Na kwa nini hakuna hukumu? Kwa sababu niko katika nani? Kristo. Na ndio maana tunasema ndani kwa ndani, wewe ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Mwambie hakuna hukumu inaweza kufuata ndani ya Kristo. Mwambie uishi milele, uwe na amani, uwe na uzima. Mauti, magonjwa na wachawi hawatakushinda kwa sababu uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hamsemi amina, amina ni kama zina vifafa. Mnatakiwa tu mseme amina kwa sababu tuko ndani ya nani? Ya Kristo. Na Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kati yao walio ndani ya Kristo. Maanake ukiwa nje ya Kristo utapata hukumu, lakini kama uko ndani hakuna hukumu. Hesabu 23:23 anasema hakuna uchawi wala uganga. Hiyo ndio imani tunakuwa nayo sisi wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
Sema sasa basi.
Sasa basi.
Hakuna hukumu.
Hakuna hukumu Juu yangu.
juu yangu. Kwa sababu niko ndani ya Kristo.
Kwa sababu niko ndani Ya Kristo.
Angalia mstari unaofuata anasemaje?
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
ndio
Mstari wa 3.
Ndio.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe, katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
ndio, ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alihukumu nini? Dhambi. Sasa kuna baadhi ya Wakristo wanasema, yani hii dhambi najitahidi kuacha siwezi. Kitu kilichohukumiwa hakina nguvu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kilichohukumiwa hakina nguvu juu yako. Usiseme Kwamba dhambi hii mimi kuiacha nashindwa. No, dhambi hii imenielemea. No, anasema Yesu katika mwili alihukumu dhambi zote. Kwa hiyo wewe unatakiwa uamini kwamba naweza kuishi pasipokuwa na dhambi. Sasa mwingine atasema mbona Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajiongopea? Okay, ni kweli kabisa tukisema hatuna dhambi, kwa sababu dhambi ziko za aina nyingi, lakini kwa njia ya damu ya Yesu Kristo tunaweza kuishi bila dhambi. Manake dhambi hata ingekuja, tunajitakasa kwa damu, tunabaki kuwa watakatifu na dhambi inatuacha. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kusiwe na dhambi ambayo inakushinda, dhambi ambayo inakukandamiza, dhambi ambayo inakuelemea, dhambi ambayo unasema hii mimi siwezi kuiacha. No, kila dhambi haitakiwi ikae kwako, kwa sababu Kristo katika mwili alihukumu dhambi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kilichohukumiwa hakina nguvu ya kusimama. Kilichohukumiwa hakina nguvu ya kuhukumu, kwa sababu kama alihukumu dhambi, maana yake alitaka wewe uwe juu ya dhambi, sio dhambi iwe juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nikufundishe kitakusaidia. Kitu ambacho shetani anakitumia kuwaweka watu chini na watu kuona kama bado Yesu hajafanya kazi, bado wanaendelea kukaa kwenye utumwa, ni uoga. Hii ni silaha kubwa ya adui, kuogopa. Biblia inasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anaweza kuwa katika hali ya kutoogopa ni yule anayejua ambacho Yesu alikifanya. Ukijua Yesu alikufa kwa ajili yangu na yote yalimalizika pale msalabani, hautaogopa. Angalia Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu.